Ingia straight away katika Gumzo 47 this morning. Ndani ya nyumba tayari tuko na wakili tajika hapa katika Radio 47 ambaye si mgeni by the way. Ni mwenyeji ndani ya bonge la radio, tunakuaga naye most of the times tukiangalia masuala ya kisheria sheria. My brother Nurdin Kagai, Advocate of the High Court of Kenya.
Nurdin Kagai,
Tuko naye studioni, kijana mdogo lakini sheria ameisoma kweli kweli.
kijana mdogo lakini kesi na kesi ni kubwa zile ambazo wana handle. But then Nurdin, mlimalizana na kuwatoa wale vijana ambao walikuwa wako katika cells mbalimbali wakati wa maandamano, wale ambao walishikwa na tuhuma yao ilikuwa bila shaka ni walikuwa katika tuhuma gani vile?
Ndio tumewatoa wote, wako nje saizi. Kuna wale wametoka on bail,
Ndio.
Eh.
tumeweza kuwasaidia kuweza kulipa bail ile.
Mm.
Kuna zingine tulifanya review sababu bail ilikuwa juu sana, imepunguzwa.
Mm.
Sasa wako nje. Kuna wale wana tuhuma ni za ugaidi wanasema, kuna wengine wanasema kuchoma mali,
Ugaidi, ugaidi.
Eh.
lakini siku za kesi kusikizwa zinakuja
Okay.
Ndio.
na tuko tayari kama kawaida.
Maanake kuna kuwatoa na lakini kesi bado haijaisha.
Naam, sasa zile zile, lakini sasa wajua wanakuja kotini kutoka nyumbani.
Tuhuma bado ni zile zile.
Naam.
Unajua pale awali walikuwa ndani, wameshikwa, wako police station, wengine walikuwa korokoroni.
Eh. Mm.
Sasa lakini uzuri wako nyumbani, wako na wazazi wao.
Mm.
Wengi wao kwanza wanaishi na wazazi, kuna watu wadogo miaka 18, 19.
Mm. Okay. Yes.
Kuna wengine hata walishikwa watoto na walikuwa 14, 13, unajua.
Eh.
Sasa tunashukuru wako nje,
Kwa hivyo wote wametoka.
Okay.
wote wametoka, ni free.
Kwa hivyo ni free.
Hakuna yule ambaye ako ndani, hata wale wa Mawego, wale wa Homa Bay ambao wanaambiwa walichoma ile police station,
Eh.
Police station ndio.
Yes.
wako nje.
Ah.
Wako nje kwa hivi sasa.
Ndio.
Good job, Nurdin.
Oh, that's good.
Naam.
Straight away nataka tuingie katika mpango mzima Gumzo 47 this morning and maswali yangu najiuliza mpaka lini? Maswali yangu najiuliza mpaka lini? Namwona tayari ndugu yangu hapa anaitwa Fredrick Okango, Public Communications Lead pale katika jopo jipya la compensation. Anajaribu kutafuta hapa katika line ya simu, acha tumtafute tujiunge naye pia.
Na simu imepigwa break, unajua ndio jopo lao lile ambalo limepigwa break Okango, na yeye ndio chairman katika hilo jopo. Atamuona kwa hivi sasa yuko barabarani anaelekea katika ule mkutano, sijui anaelekea mkutano ni public communication lead pale vile.
Sio chairman, yeye ni public communication lead. Sasa hii ndo kazi yake anafanya sasa hivi katika Radio 47, public communication, anatuelezea mambo yake. Fred Okango, my brother,
Namna gani Mwakideu na Mwashumbe?
tuko salama wa salmin. Unaelekea ofisini?
Nashukuru sana, niko njiani naelekea ofisini, hivi karibuni nitakuwa nimefika, lakini kwa sababu ya muda nimeona nijiunge nanyi kupitia njia ya mtandao.
Naam, naam,
Nashukuru sana kwa mwaliko wenu.
Mimi nashangaa bana, Okango unaelekea ofisini na tayari imepigwa break na mahakama. Wamesema kwamba hiyo paneli yenu ya compensation na kadhalika kwa hivi sasa mtulie.
Ana ofisi nyingi,
Wajua ofisi ni nyingi na kazi ni nyingi, muda ndio mchache bana.
Oh. Okay.
Eh bana.
kwa hivyo saizi hauendi katika ofisi ya masuala ya compensation,
La la la.
unaenda katika masuala yako mengine ya kibinafsi.
Naelekea shughuli zangu tu za kibinafsi.
Sasa ulichukuliaje uamuzi wa mahakama pale jana mlipopigwa breki kuhusiana na masuala haya ya fidia?
Asante. Kwanza kabisa sisi hatuja kuwa served rasmi, hatujaiona hiyo order, tumeona kupitia njia ya mtandao kama Wakenya wengine.
Okay. Mm.
Hazijaletwa katika ofisi zetu, kwa hivyo hatujui kama ni ukweli ama ni uongo, lakini kwa sababu sisi ni watu ambao wanaheshimu katiba,
Okay.
Ndio.
tunaheshimu sheria, tunaheshimu kanuni za sheria, tutangoja walete zile amri za koti, basi tutaelekea kutoka hapo. Kwa hivyo tumeichukulia hivyo tu. Wajua, la muhimu ni kwamba jopo la kushughulikia hao waathiriwa wa ghasia na maandamano ni jopo ambalo lilibuniwa na Mheshimiwa Rais, na jopo hili likawa linafanya kazi yake kupitia kanuni ambazo zilichapishwa rasmi katika gazeti la serikali.
Ndio. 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 Mm.
Kanuni hizo zikiwa mojawapo kwamba kutengeneza ile framework ya kuhakikisha kwamba hawa waathiriwa ni wakina nani, watafidiwa vipi na vile vile watashughulikiwa vipi.
Mm. Mm. Mm.
Pili, vile vile kupendekeza kutoa mapendekezo iwapo itawezekana kwa hizi policy, kwa sheria na vile vile institutions mbalimbali ambazo zinahusika na mambo ya kuhakikisha kwamba Wakenya wako salama.
Mm. Naam.
Kwa hivyo mimi ningependa kuambia wananchi, kwa sababu kuna watu wengi waliathirika kuanzia mwaka wa 2017 hadi mwaka 2025.
Naam.
Na hawa wananchi wote ambao wameathirika wako na haki ya kupata fidia.
Ndio.
Ni jukumu la serikali kuwapatia fidia hawa watu wote.
Kweli.
Na vile vile ni jambo la muhimu kwamba wananchi wajue kwa nini serikali ingependa kuwafidia. Kwa sababu wananchi walisema ikiwa serikali ilishiriki kwa njia moja au nyingine katika kuumiza wale waandamaji, pengine polisi wameua wengine, serikali imekiri.
Ndio.
Yes.
Na wakasema kwamba tunakiri kulikuwa na shida.
Ndio.
Lakini mwanzo wa haki kwanza ni kufanya fidia kwa wale waathiriwa.
Ndio.
Pili, kuhakikisha kwamba wale wote ambao wameathiriwa wamepata haki.
Ndio.
Tatu, kupendekeza vile vile sheria ambazo zitafanya tusije tukarudi pale tena, ili watu wanaopata haki ya kuandamana ati wanakuja wanakufa, wanauliwa, wengine wanapigwa risasi, wanaumizwa. Hatutaki kurudi huko nyuma tena. Ndio maana hizi kanuni ambazo zilichapishwa kwa gazeti rasmi zikaelekeza wananchi katika njia ambayo wanaweza kupata fidia. Kwa bahati mbaya tuseme, watu wamekimbia kotini wakasema, oh, wajua inaenda kinyume na katiba, inafanya hivi.
Okay.
Sisi tutapata hizo hoda kisha tutaendelea kutoka hapo.
Manake Fredrick, kwa hivi sasa mahakama inasema kwamba kazi ambayo umeizungumzia kwa hivi sasa iko na mwenyewe, jukumu hili liko na mwenyewe. Basi ni kwa nini tuje tena na kamati ya kushughulikia jukumu ambalo liko na mwenyewe? Si mwenyewe kazi hii aachiwe aitekeleze, mwenye kazi hii aitekeleze kulingana na sheria vile ambavyo imemruhusu.
Kwa sababu ni kumzidishia mlipa ushuru hela zaidi, ikizingatiwa kwamba tayari zipo tume ambazo ni tume za kufanya haya maswala, na hizi tume zinalipwa bado na mlipa ushuru, alafu tena kuna jopo kazi lingine limebuniwa huku kando, mlipa ushuru bado anaongezewa mzigo.
Yes.
Sasa hivi tunaongelea kuhusiana na fedha ambazo ni takribani nusu ya hela zinazokuwa collected na KRA zinakwenda kwa malipo tu ya wafanyakazi wa serikali. We huoni kama tunajirejelea rejelea sana katika haya majopo?
Because tukulipe wewe na tena tulipe wale ambao wako tume ambao wako na mandate ya kutekeleza ile jukumu
kama Kenya National Human Rights Commission.
Mwashumbe na Mwakideu, ningependa nizungumze na wananchi wanaonisikiliza na niwaeleze vizuri.
Naam.
Ndio.
Wajua, jopo la kushughulikia waathiriwa wa maandamano na ghasia lililobuniwa na rais halijafanya kazi lolote ambalo linafanywa na tume maalum ya Kenya National Commission on Human Rights. La, halijafanya kazi lolote ambalo linafanywa na IPOA. La, halijafanya kazi lolote ambalo linafanywa na National Police Service. La, jopo hili ni advisory, yani inatoa advice kwa rais, ni facilitative, inaelekeza tu. Na unaposhughulika na mambo kama haya, lazima uwaite wale washikadau wote katika jopo lenyewe. Kuna wale kutoka Kenya National Commission on Human Rights, kuna wale kutoka National Police, kuna wale kutoka DCI, kuna wale kutoka Treasury, kuna wale kutoka Ministry of Interior, wote wako pale. Na Rais wa Jamhuri ya Kenya yeye kikatiba ako na jukumu la kuhakikisha kwamba ametekeleza mambo haya kupitia katiba, kipengele cha 131, vile vile kupitia kipengele cha 132, na inasema hivi kwamba rais ako na jukumu ya kucoordinate na kuconsult na vitengo vyote katika serikali ili atekeleze wajibu ambayo ni kwa minajili ya wananchi. Sasa hivi tunavyozungumza, Mwakideu, kuna watu ambao hawana bwana, hawana baba, hawana dada, hawana bibi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikufa katika maandamano, kwa sababu waliumizwa katika maandamano. Lile jopo la Kenya National Commission on Human Rights Halina njia moja kwa moja kufidia hawa watu, halina. Lakini kupitia task force, kupitia executive authority ya president ambayo iko katika katiba, inawezekanaje ati sasa rais amefanya makosa, au inawezekanaje ati sasa jopo hili linafanya kazi la mwingine?
Haya, shikilia hapo, shikilia hapo ndugu yangu Fredrick Okango pale, ambaye ni mmoja kati ya wale wameteuliwa katika kamati ya majopo kazi hili la kulipa fidia ya wale ambao walikuwa wanaandamana. Tuko na wakili ndani ya studio by the way. Sasa atatuelezea kisheria. Wakili Nurdin tuko naye studioni, atuelezee maoni yake ni gani kuhusiana na uamuzi ule ambao ulitolewa na mahakama pale jana. Wakili Nurdin, kazi kwako.
Kwanza kabisa pole kwake, anasema hajaweza kuona karatasi zile ambazo ziko kotini.
Ongea kaka kwa microphone wakili.
Anasema hajaona ama hajapata
Ndio.
Petition ile ambayo imepelekwa kotini.
Ndio.
Wakili yule ambaye ameenda kotini namjua vizuri.
Ndio. Okay.
Na nimeweza kusoma makaratasi yake.
Naam.
Na nikisoma makaratasi yale kuna mambo matano ambayo anauliza mahakama.
Ndio.
Anauliza mahakama kama uamuzi ule wa rais unakiuka katiba.
Ndio. Okay.
Na kama uamuzi ule unaleta ile duplicity vile ambavyo umeuliza.
Ndio. Ndio.
Kuna jopo ambayo ina kazi ile, alafu kuna sasa hii kamati ambayo rais ameteua.
Mwingiliano wa majukumu.
Mwingiliano.
Naam.
Pili anauliza kama kamati ile ambayo Okango ako ndani inakiuka kazi ya KNHCR.
Okay.
Na ukiangalia kazi yao katiba ni kipengee cha 55.
Naam.
59 kwenye katiba inaonyesha kazi ya KNHCR.
Ndio. Ndio.
Ya tatu anauliza kama kamati ile inachukua kazi za bunge, role of parliament and article 94, 95, 201 and 206,
Ndio. Yes. Ndio.
ile ya lawmaking na public funds in breach of, unaona, public funds.
Ndio.
Vile vile anauliza kama kazi ile itaweza ku breach data protection, kwa sababu ujue watu wale wataweza kupata data ya watu wale wote ambao wameathiriwa.
Ndio.
Na sasa anauliza kama article 31 of the privacy data protection kama itaweza kukiukwa.
Yes.
Ya mwisho anauliza kama kamati ile itaweza kukiuka Victim Protection Board ambayo ina mandate ya kutengeneza victim protection list ya wale ambao wamewekwa kando sababu wachungwe.
Ndio. Ndio. Yes.
Unaelewa?
Yes.
Sasa hizo ndio swali ameuliza mahakama.
All right.
Na ukiniuliza si maswali hayo si maswali mabaya.
Kwa hivyo tuanze ya kwanza, anauliza kama imekiuka katiba. Imekiuka katiba?
Ukiniuliza mimi, rais hana nguvu ile.
Ndio.
Umeshaelewa?
Ndio.
Sababu tunaambiwa wanataka kufanya kulipa fidia. Sasa hapa kidogo lazima tufanye tuangalie. Kuna watu wanaangalia vitu kwa upande tofauti. Kuna yule ambaye anasema ndo tuanze shughuli hii, lazima watu walipwe.
Ndio.
Ushaona? But maswali yanakuja, wanalipwa nini? Na wanalipwa nani?
Naam.
Kwa sababu kumbuke kuna waathiriwa tofauti.
Ndio. Ndio.
Kuna yule ambaye amejeruhiwa, kuna aliyekufa, aliyetekwa nyara, mali yake ilichomwa.
Ndio. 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 Ndio.
Watu ni tofauti.
Ndio. Ndio maana jopo limetengenezwa sasa.
Wanalipwa nini? Wanalipwa nini?
Ndio.
Kwa kiasi kigani?
Ndio.
Swali la kwanza.
Ndio kazi ya jopo hiyo.
Swali la pili, nani alifanya vile?
Naam. Naam.
Because kumlipa mtu kumaanisha kuna mtu alimtendea.
Kumlipa, kuna mtu alimtendea madhara.
Naam.
Ukienda kotini leo kutafuta fidia ni sababu kuna mtu amekukosea.
Ndio.
Kesi husikizwa, baadaye koti inaamua, huyu alikukosea, hukumu yake ni hii, na huyu alikukosea tunakupa hii.
Ndio. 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 Naam. Naam.
Sasa kuna wale wanahisi ya kwamba lazima haki ikuje kwanza ndio fidia ifuate.
Ndio. Aha.
Hawa ni watu wako mrengo moja.
Kwa hivyo lazima mtu akubali ya kwamba ni ukweli mimi ndo nilitekeleza ile kosa.
Ndio,
Na kwa sababu nilitekeleza ile kosa, uamuzi wa kesi vile umeamua kwamba tuwafidie na wafidia.
Ndio. Ndio.
Yaani in short, wakili, unachokisema hapa ni kwamba Kesi zipo nyingi mahakamani sasa hivi za maandamano ambazo bado hazijafikia ukingoni.
Ndio. Naam.
Sasa haki haijapatikana bado. Nitakupatia mfano kina Rex Masai na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Bado ni kesi zinasikizwa mahakamani.
Naam. Naam.
So bado hatujajua aliyemuua ni nani, lakini mtoto mwenyewe ameaga dunia.
Naam. Naam.
So unasema kuna watu ambao wanasema kwamba tumalize hii awamu ya kwanza tupate kujua itaishaje hiyo kesi, alafu ndo tuingie katika fidia.
Naam.
Is that what you saying?
Ndio. Kuna wale wanafikiria vile.
Okay.
Alafu kuna wale kama kamati hii ambavyo ameongea wanahisi ya kwanza ulipe watu kisha haki ifuate.
Ndio.
Hiyo ni yake.
Okay.
Na kuna wale mrengo wa tatu wanahisi ya kwamba kitu cha kwanza ni police reforms.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo?
Okay. Ndio.
Ukilipa watu leo, kesho kuna maandamano, hii shughuli itarudia tena.
Ndio.
Kuna watu watatekwa nyara, kuna watu watauawa, kuna watu watajeruhiwa.
Ya fidia tena. Ndio. Ndio.
Itamaanisha kamati hii ifanye chochote. Na pesa hii ni pesa ya umma.
Haifanyi chochote.
Kwani wakili, maanake umeleta mambo mengi zaidi katika historia nzima ya fidia, by the way.
Naam.
Naam.
Mambo ambayo Mkenya maybe hakuiangalia vile unavyoangalia kwa hivi sasa kwa kufuata sheria.
Naam.
Kwani ukimsikiza rais, ukimsoma rais vizuri, wakizungumzia kuhusiana na kufidia na wakizungumzia kukuja na jopo kazi ambalo litashughulikia hili jukumu, hivi walikuwa wanamaanisha kufidia nini
Naam. Naam. Sasa unajua kwanza hii si jopo kazi ya kwanza.
ama kina nani?
Naam.
Tumekuwa na TJRC na mpaka ina ripoti ile ya historical injustices.
Ndio. Ndio.
Mpaka wa leo hakuna kitu ambacho imefanyiwa. Wale watu ambao wako na historical injustices mpaka iwe ni shamba, iwe watu waliuliwa Wagalla Massacre, hakuna fidia ambayo imefanywa hadi wa leo.
Naam. Naam.
Ushaelewa? Sasa ukipata wale ambao kidogo wana hali wanashuku nia ya rais kulingana na hulka yake.
Naam. Ndio. Ndio.
Unajua mtu ni hulka yake.
Ndio.
Pale ambapo nilikuwa shule ya chekechea, mwalimu wangu alikuwa ananiambia, ukipenda kulia kila siku ya kwamba kuna mtu ambaye anakupiga na hakupigi, ile siku utapigwa hakuna mtu atakusaidia.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Kweli.
Sasa hulka yako ina maana sana.
All right.
Sasa ukipata kuna wale ambao kidogo wanashuku sababu ya hulka, ni haki yao.
Ndio.
Lakini upati swali ambao Wakenya wanauliza, kwa sababu fidia inakuja kutokana na pesa ya umma.
Yes. Yes.
Kamati hii kisheria ina nguvu ya kutumia pesa ya umma. Hiyo ni swali ambayo iko kotini.
Nataka nimuulize Fred Okango, naona ametulia sasa hivi, amefika mahali alikuwa anakwenda naamini. Fred Okango tuko naye katika line ya simu, msikilizaji, hapa tukichanganua haya masuala katika Gumzo 47. Fred, sijui kama umesikia maoni yake wakili Nurdin kwamba kuna baadhi ya Wakenya tofauti tofauti. Kwa mfano, kesi ziko mahakamani zinaendelea. Mmoja ambao Wakenya wengi wanajua kwamba aliathiriwa na maandamano ni Rex Masai, wa kwanza kuuawa mwaka jana 2024 katika maandamano ya kureject finance bill. Kesi yake bado iko mahakamani, kesi yake bado haijaamuliwa, hakuna mtu ambaye amefungwa. Kuna baadhi ya Wakenya wanasema kwamba jamani, haki kwanza kisha fidia baadaye. Kwa mfano, mtu kama yule Rex Masai ama familia yake, mlikuwa mnapanga kama kamati, inaweza kupangwa vipi, alipwe vipi, alafu mahakama nayo ije itoe uamuzi wake, alipwe vipi? What do you think about maoni kama hayo?
Asante, asante sana Mwakideu. Kwanza mimi jinsi nilivyosema, wajua watu wengi wako na maoni tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba kuna watu ambao walikufa kupitia njia ya ghasia na maandamano.
Ndio. Ndio. Kweli.
Vile vile kuna watu ambao waliumizwa, wengine wao, baadhi yao wako hospitalini hadi sasa.
Naam.
Kwa hivyo katika kanuni za haki za binadamu, kukiri ndilo jambo la kwanza la kuhakikisha kwamba haki inapatikana, kukiri kwamba kulikuwa na makosa. Serikali ya Kenya ishakiri kwamba kulikuwa na makosa, na ndio maana unaona kuna mapolisi wengine wameshikwa, wako baroni, wako korokoroni, wako kotini, jopo hilo linaendelea.
Korokoroni kweli wako korokoroni?
Kunao wako korokoroni, wako kesi zao zinaendelea, kunao.
Okay.
Pili Mwakideu.
Naam.
Yule ambaye ameenda kotini, wajua sio vizuri kuzungumza kwa kina mambo ambayo yako kotini. Kuna ile rule ya law inaitwa sub judice, na sitaki kuzungumzia mambo hayo, lakini nataka kuzungumzia yale ambayo yanaendeleza maneno haya kama kanuni zao.
Kweli. Naam. Naam.
Kwanza, Rais wa Jamhuri ya Kenya hana ruhusa
Nampoteza pale.
ya kunini?
Tumempoteza.
Yupo bado, yupo.
Endelea.
Sijui kama mnanipata.
Nakupata, endelea.
Tunakupata.
Asante, asante. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni kweli kupitia chapter 15, chapter 13.
Okay. Anapotea.
Anapotea.
Fred Okango pale tunamtafuta. Kama unatupata baba.
Nakupata, unanipata?
Nakupata sasa, umerudi ehe.
Nilikuwa nasema rais wa Jamhuri ya Kenya hana nguvu za kuinterfere na zile kazi za commission zingine, hana. Nakubaliana na wakili aliyo studioni, nakubaliana naye hadi hapo.
Naam.
Pili, inafaa tujue kwamba rais ako na nguvu kupitia kipengele cha 32A, 32(4)A, ambaye rais wa Jamhuri ya Kenya anaweza kufanya coordination za zile ministries na zile government, na pia vile vile kuteua kamati maalum kutekeleza kazi ambazo ziko katika ofisi ya rais. Tatu, jopo hili halija, kwa kizungu nasema usurp, halijaingilia kazi yoyote ya commissioner yote. Wakili hapa amesema kwamba kulingana yule wakili ameenda kotini, yeye madai yake ni kwamba jopo la Makau Mutua linaingilia kazi ya wengine, mojawapo ikiwa Kenya National Commission on Human Rights. La, hili jopo ni advisory committee, hili jopo ni facilitative, hili jopo lina uhuru wa kupendekeza kanuni ambazo zinaweza kutumika siku za ujao, siku zijazo ama sasa kufanyia fidia wale ambao wameathiriwa.
Alright.
Tatu, wacha nikimaliza. Mimi kuna ile kwa kizungu nasema functionality versus legality, yani kisheria na kutenda kazi wa jopo. Jopo kwa sasa, jopo kwa sasa ni jopo ambalo liko katika afisi ya rais. Afisi ya rais kupitia katiba lina nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba wameteua jopo kwa muda mfupi tu kuadvise na kupendekeza kanuni za kufidia hawa watu.
Sasa labda nikuulize kidogo.
Mimi nimeona
Labda kabla uendelee.
Naam.
Kabla uendelee, maybe Fredrick, kuuliza tu kidogo ndio angalau pia msikilizaji aweze kuelewa. Maybe turegee nyuma kidogo. Jukumu lenu kuu ni nini? Jukumu lenu kuu ni nini katika hili jopo? What is your mandate? Mliambiwa mkiteuliwa ni nini haswa mnakifanya na kwa muda gani? Kazi yenu ni nini haswa?
Mwakideu na Mwashumbe.
Naam. Ndio.
Wacha niwaeleze wasikilizaji wetu. Jopo lililoteuliwa liliteuliwa kufanya kazi kwa siku 120 peke yake.
120 days.
Na jopo hili liko na kile kitu tunaita terms of reference. Kwanza ni kutengeneza ile framework ambayo itatumika kuverify, kucategorize na vile vile kufidia wale ambao watapatikana kuwa ni waathiriwa wa ghasia, wa machafuko na maandamano. Pili, jopo hili litashughulika kuhusisha washikadau wote, familia wale waathiriwa, zile state institutions, vile vile civil society, vile vile religious leaders, na kuhakikisha kwamba kila mtu amejumuishwa. Tatu, jopo hili katika TOR linasema kwamba litahakikisha kwamba wame authenticate zile data ambazo zitakuwa za waathiriwa kupitia sources kama IPOA, Kenya National Commission of Human Rights, National Police na Ministry of Health. Kwa hivyo sasa hivi jopo lilisha hata apply kukuwa data handler kisheria ili wasije wakaathiri ile sheria ya Data Protection Act. Nisikia wakili akisema hivyo. Kwa hivyo limeapply. Tatu, pahali ambapo kuna ushahidi, jopo hili litapendekeza prosecutions kama vile vile accountability measures kwa wale ambao watapatikana walifanya makosa kwa ofisi ya Director of Public Prosecution na vile vile relevant oversight authority kama DCI. Na nne, no, jopo linaweza kupendekeza kwa institutions za reforms kama parliament, mambo za policy na institutions kama police reforms vile vile, kuhakikisha kwamba tuko na mikakati ya kuhakikisha hakuna siku tena polisi na waandamanaji wanapigana, watu wanauana. Na la mwisho kabisa, jopo litatengeneza ripoti za kila mara kwa rais na kumupdate na wananchi vile vile umefika wapi. Hilo ndilo kazi la jopo, ndio TOR. Na jopo nimesema linafanya kazi kwa siku moja, kwa siku 120. Na isitoshe, Mwashumbe na Mwakideu, mimi sijakataa kwamba kuna watu ambao wako na haki ya kwenda kotini.
Naam.
Ndio.
Lakini koti litasikiza jambo hili na litatoa uamuzi.
Kwa sasa kuna yule mama ambaye yeye hana bwana. Kwa sababu gani? Bwana amekufa kutokana na maandamano. Kuna yule mtoto ambaye hana baba, haendi shuleni, hana la kufanya, hana mbele wala nyuma. Wale ambao wanasema tusikilize kesi kotini kwanza, tumalize, alafu ndio tuendelee na kufidia. Huyu mtoto ataendaje shule?
Kwa hivyo Fredrick Okango, Fredrick Okango ni kumaanisha baada ya siku 120 kile kitu mtakuwa mnafanya ni ripoti mnawasilisha kwa rais.
Huyu ambaye ako hospitalini.
Tuseme hivyo.
Baada ya siku 120 tutakuwa tumependekeza zile reforms. Tutakuwa tumehakikisha, ngoja kwanza, tutakuwa tumependekeza zile reforms kupitia kuhusishwa kwa washikadau ambao nimetaja. Vile vile tutakuwa tumehakikisha kwamba tuko na ile framework ya kufanya au kuhakikisha kwamba unaweza kufanya fidia.
All right.
Tutakuwa tume-engage. Sasa sisi sioni pahali ambapo tunaingilia kazi ya mtu. Hamna.
Shikilia.
Na ukiangalia hiyo nini? Hiyo kipengele cha katiba ambayo inapatia Kenya National Commission on Human Rights kazi, haijasema ati wao ndio wako na haki ya kufanya fidia. Haijasema.
Shikilia hapo.
Haijatekelezwa.
Tulikuwa tumekuuliza swali pale awali, swali ambalo linahusiana na wale ambao hawajakwenda mahakamani. Maanake walioathirika ni wengi mno, wengi mno. Kesi ambazo tunazisikiliza mahakamani ni chache tu za waathiriwa wachache, lakini walioathirika katika maandamano, walioaga dunia ni wengi hata zaidi, wale wenye injuries ni wengi hata zaidi, wenye biashara zimeathirika ni wengi hata zaidi, bodaboda zao zimechomeka ni wengi hata zaidi. I mean, hao wote walikuwa shughulikiwa na nani kama hawatashughulikiwa kwa mfano na jopo kazi ili la kina Fredrick Okango?
Kwanza hapo kuna swali.
Ndio.
Nimemsikia amesema wataangalia waathiriwa kutoka mwaka wa 2017 hadi leo.
Ndio. Ndio.
Lakini tumekuwa na maandamano kabla ya mwaka 2017.
Okay.
Kuna watu wamepoteza mali hapo awali.
Ndio.
Mwaka wa 2013 kuna watu. Kuna watu watasema mwaka 2007.
207.
Yes.
Na ukurudi nyuma.
Ndio.
Narudi kwa ile jopo ya TJRC.
Ndio.
Historical Injustices.
Yes.
Ambaye hadi wa leo hakuna fidia imepatikana. Ambaye hadi wa leo hakuna yule ambaye amechukua ripoti ile akaifanyia kazi. Sasa ametuambia kwamba shughuli yao ni kuandika ripoti. Mapendekezo ambaye anafaa yafanywe, wampe rais.
Washikadau waletwe pamoja.
Sasa mapendekezo hayo yasipofanywa itakuwa ni vipi? Ni ripoti ya kawaida ama itakuwa ile wanaita kwa mahusiano ya umma ama wakimombo PR exercise? Unaelewa? Sababu kwa Mkenya wa kawaida anafikiria kwamba kamati hii itawapa fidia. Ushajua?
Lakini ndio kazi rasmi ya hii kamati.
Kazi yake rasmi umesikia
Yao ni
kutoa ripoti.
amesema mwenyewe. Amesema watapeana mapendekezo.
Sasa akishatoa ripoti ndio fidia italipwa. Naam.
Ushaelewa? Inamaanisha kunafaa kuwa na ile goodwill.
Mimi nauliza.
Unaelewa? Hapo mapendekezo yale useme police reforms.
Naam.
Mbona useme police reforms na ya jaji mkuu mstaafu Maraga alifanya ripoti ya task force ya police reforms akampa rais huyu. Hadi wa leo kuna reforms mmeona?
Katika Gumzo 47. Sijui kama unasikiliza Fredrick Okango, kuna swali tulikuwa tumekuuliza pale kuhusiana na kujirejelea. Ikiwa kwa mfano mtakuwa mnaongelea masuala ya fidia ambayo mahakama tayari pia ishamfidia labda yule ambaye ni mwathiriwa pale mahakamani, ama imetoa uamuzi wake kuhusiana na fidia, nyinyi nanyi pia mmetoa uamuzi wenu kuhusiana na fidia, ama atakuwa compensated twice?
Asante Mwakideu, nipe nafasi dakika mbili tu nikueleze yale yatakayojiri.
Naam.
Kwanza kabisa kuna ile tunaita compensation under the panel of experts versus the court, yaani kupitia kamati na koti. Kamati ambalo lilibuniwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, kazi yake ni administrative kupitia executive mechanism.
Ndio.
Na kazi yake ni kufanya ile kazi ya dharura ya restorative na interim relief, yani kwa muda tu. Pili, koti ziko na haki za kuendeleza zile kesi wakipata kwamba kuna watu ambao wanataka haki wapatikane, wapewe haki yao kufidiwa ni sawa. Lakini kuna ile riski ya double compensation, yani kufidiwa mara mbili.
Ndio.
Katiba ya Kenya vile vile katika kipengele cha 40, kipengele cha 47, kipengele cha 50, kuna ile fair hearing, fair administrative justice na vile vile property rights. Kwa hivyo kama kuna mwathiriwa ambaye atafidiwa na kamati ya Profesa Makau Mutua na apewe zile damages, basi haiwezekani tena koti ikamfanyia fidia tena, yani double compensation haiwezekani.
Ndio.
Possible scenarios zile ambazo zinaweza kuwa zinafanyika, kwanza inaweza sema kwanza kuna ile mitigating factor, aidha wapunguze ile award ambao wanampatia baada ya kupewa na jopo, ama vile vile ichague kwamba kwa sababu ashapata fidia kutoka kwa ile panel hawezi pata fidia nyingine.
Ndio.
Pili, ikiwa koti ita award haiwezi kufanya duplication.
Naam.
Kwa hivyo best practice in law and policy ni hivi, ili tuzuie double compensation. Ndio maana katika TORs imesema to verify, verification mechanism ya kuhakikisha kwamba hawa ni wale ambao wanataka fidia, jina yao ni hipi, na itawekwa wazi. Kwa hivyo koti wanapokuwa wanasikiliza mambo yao, kwa sababu kwa sasa hakuna uamuzi umefanywa, koti itakuwa imejua lile jopo lishaweka wazi wakina nani wakina nani watafidiwa pesa ngapi. Kwa hivyo uamuzi wa koti huenda likategemea pia matokeo ya jopo.
Frederick, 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 Frederick,
Bas, tumalizie.
Naam, naam,
hii process yote, because at the end of the day pia lazima pia tukuwe na ile end product.
naam,
Hii process yote kulingana na ile jopo la Makau Mutua itachukua muda gani ndo angalau Mkenya ajione kwamba amekuwa compensated?
yes, naam, naam.
We are talking duration of how many years, how many months, how many days for Kenyans to receive their compensations?
Jopo la Makau Mutua ni jopo la dharura kuhakikisha kwamba kupitia siku 120 wale ambao wamekuwa verified ni waathiriwa wa maandamano na ghasia wafidiwe, kwa sababu wanahitaji kufidiwa kwa haraka sasa hivi. Pili, jopo la Mutua, kuna kile wamesema, kuna ile task force ili ripoti ya police reforms ifanywa na Maraga.
Yes.
Sisi hatusemi tunaanza nyingine, tunasema iwapo kuna mapendekezo yalifanywa pale hayajatekelezwa au kuna mambo ambayo lazima yafanyike, basi yatapendekezwa.
Nahisi Frederick, nahisi hujajibu swali langu Frederick, nahisi the whole process until people wapate compensation, mtu aone pesa kwa akaunti yake, itachukua how long?
Naam, naam, naam. Mwakideu na Mwashumbe, wacha nikwambie, sisi japokuwa kuna court order, ikiwa kungekuwa na court order, basi kwa kupitia mwezi ujao watu wataanza kufidiwa, kwa sababu IPOA iko na ripoti, Kenya National Commission Right iko na ripoti, media iko na ripoti, waathiriwa, National Police iko na ripoti, Ministry of Health iko na ripoti.
Ndio.
Kuna wale tayari, sisi tuko tayari, sisi tuko tayari, Wakenya tuko
Kwa hivyo
Haya.
tayari kufanya fidia.
ukisema mko tayari ni kumaanisha kwamba mko pia paka na budget ya kufidia.
Sisi tuko tayari kutekeleza jukumu hili.
Do you have the budget? Do you have the budget ya kuwafidia?
Inamaanisha tuko nayo, kwa sababu tuko nayo.
Ya pesa ngapi? Ya pesa ngapi?
Mimi siwezi kueleza ni pesa ngapi, lakini ujue kwamba pesa zipo za bana, kwa sababu hayo maneno mimi nimechukua oaths.
Mko nayo lakini huwezi kueleza Frederick. Sawa.
Kuna maneno siwezi yasema hivi hivi, siwezi.
Asante sana Fredrick Okango, labda kumalizia wakili, na kuona unatamani kusema jambo pale tukiwa tunamalizia Gumzo 47 asubuhi ya leo.
Vituko asubuhi. Acha nikwambie, huwezi sema una budget ambayo haijapitishwa bungeni. Hiyo budget, hiyo pesa imetoka wapi? Swali namba moja.
Naam.
Na la pili, kamati hiyo haina nguvu ya kulipa mtu.
Ndio. Ndio.
Wanalipa kama nani?
Ndio.
Ndio maana kuna mtu ameenda kotini. Kuna maswali ambayo ameenda kotini.
Okay.
Ya tatu, anatapatapa, na ndio maana unaona kidogo maswali ya itachukua muda gani hawezi jibu. Ukweli mambo ni kwamba vile ambavyo ametuambia shughuli yao kuu ni ripoti.
Naam. Ndio.
Watengeneze ripoti yao, wampe rais, na kunajua State House kuna library. Tangu enzi ya Moi kila mtu huleta ripoti jopo tofauti. Na hakuna kitu ambayo ripoti hufanyiwa. Mpaka Ndung'u Land report haijawahi tekelezwa, uelewa?
Unaona kama ripoti ni ya kupoesha tu makali ya wananchi.
Sasa hii ni mahusiano ya umma.
PR exercise.
Mahusiano na maisha PR.
Kupunguza mahusiano ya umma. Wajua?
Naam.
Kwa sababu ujue rais ana safari ya kwenda Amerika. Nimemalizia hapo.
Haya, tumemalizia katika Gumzo 47. Wakili Nurdin, asante sana, na pia Fred Okango, thank you so much kwa mchango wako ndani ya Gumzo 47 this morning.